Opportunity ili niongee juu ya mada ya leo. Mi kitu ya kwanza, wanabunge, mi naitwa Bingo, mi natoka Homa Bay, na this time round always I'm a diehard of Baba. Nasimama na yeye kwa sababu chenye baba anaona mimi siwezi ona. Na leo wana Gen Z, hata mimi nilikuwa na support nyinyi muende because what you are fighting, you are fighting on good governance and which of course was also going to help me. But mahali tulikuwa tunaenda, hii issue yenu ya kukuja ati you are leaderless, you are partyless, you are rudderless, you are faceless.
Fatherless.
Hapo ndio nikakuja nikajiuliza how, because president aliwaita nyinyi muende watu waongee.
Wifeless.
Nikajiuliza sasa nitaelekea wapi? Kwa hivyo nashukuru sana baba yangu Raila Amolo Odinga. Hawa wana Gen Z walikuwa wanaenda kumaliza hii nchi. I am a teacher and I'm the one who taught them in school. If they are demonstrating, they are doing the right. Because we have got what we call democracy. But chenye iko kama tungeangusha Kenya, tungebaki na nini? Wao wangepata kazi wapi wanapigania? The only thing sasa nataka wana Gen Z tuende we can talk on is the issue of the police officers. Hao ndio wamekalia haki yetu. Wakenya tukitoka tunaenda kwa street on poor governance, wanatupiga na risasi, they are killing us. Why is it that? We need to ask ourselves because hata tukienda, hata kama mimi nilikuwa naenda, I was singing this song, we are peaceful, na walikuwa wananipiga na risasi, walikuwa wanatushoot, walikuwa wanatumwagilia maji. Does it mean that the problem is that hawajasoma, they don't understand English?
Okay, 30 seconds. 30 seconds.
So the only thing which I want Gen Zs, we should go and dialogue on how we can rectify the police force, the police officers in that they give us opportunities to air our views. Thank you, Mr.
Tuseme kabila fulani kubenefit kwa hii serikali.
Speaker.
Saa hizi wakati tumekuwa tunapigana kama Gen Z, tulikuwa tunataka tuone Kenya ikiendelea mbele. Sisi hatutaki kujua hata kama mimi nitapewa CS ama wewe. Kitu tunataka kama hawa watu wataleta maendeleo Kenya, sisi tutasimama na wao, na iwapo hawataleta maendeleo Kenya, bado tunarudi kwa street. Sisi hatutakubali sasa kuanza kusema we are happy because we are Luhyas, because we are Luos. Sijui umechagua mtu fulani kutoka kwetu, mtu fulani kutoka huku. Sisi hiyo hatuna haja na hiyo. Kitu tunataka ni Kenya iendelee mbele. Tulikuwa tunaona Kenya ni kama ina collapse, na ndio maana kuna watu tumeenda maandamano, kuna wengine wamekuwa wanaenda kwa streets kutaka Kenya ikue kwa njia mzuri. Iwapo hawa watu wataleta maendeleo kwa Kenya, sisi bado tutasimama na hao. Wakati wamechaguliwa saa hizi kama CS, wengine wameona kama politics, wengine wameona kama kuna maendeleo, wengine wameona ni kama wamechagua jamii fulani inaenda kupanga mirengo ya 2027, wengine wameona ni kama wamesalitiwa. Tuachane na hiyo. Sisi tunataka Kenya iende mbele, na iwapo kama Kenya haitaenda mbele kwa mikono ya hawa CS na hii serikali yenye iko 2027, inafaa tuondoe hii serikali, tujaribu serikali ingine. Tusiwe sasa tunaanza kujipiga kwamba tunaenda kuwa na mrengo ya Western, sijui Luo, sijui na Kalenjin. Hakuna kitu kama hiyo.
Unataka Ethiopia ama
Sisi hapa saa hizi tunataka tuone Kenya ikibadilika. Saa hizi uchumi ya Kenya imeharibika.
unataka Eritrea ama Ethiopia?
Tumekuwa tunang'ang'ana hapa tukitusi hata Ruto, wengine wamekuwa hapo wakitusi sijui nani, lakini saa hii kuna wenye wanasema Ruto ako right. So kumaanisha saa hii hata mimi nikichukuliwa niwekwe kwa serikali bado nitasema Ruto ako right na mwingine huko anaumia. Tusiwe kama wanasiasa wetu. Sisi wa Kenya inafaa tukuwe na akili tofauti. Sasa hii tumeshachanganywa already, kuna watu hapa wameanza kubadilika. Sasa ukiona mitandao wengine wamesema 2027 sijui nani atakuwa deputy sio Manga, sijui 2027 sijui ni Luo atakuwa.
Na tuo tu.
Sasa itakuwa tunaenda wapi? Tutakuwa tunachanganywa kila siku. Tukiamka leo wakichukua mtu kwa Western tunasema Ruto tosha. Akichukua mtu Mount Kenya, Ruto ni mjinga. Akienda achukue babako, Ruto tosha. Kwani Wakenya sisi hatuna akili? Inafaa tukue na akili kama Wakenya. Tusikuwe tunaunga watu mikono kwa sababu wamechagua watu wetu. Inafaa tuunge watu mikono kama tunaona watoto wetu wanasoma, tunaona sisi pia tunaendelea. Sasa umefika miaka 30 haujaandikwa kazi na umesoma. Unaelekea miaka 40, unaelekea 50, bado unasema fulani tosha juu ni kabila lako. Hiyo si kitu inafaa tufanye kama Wakenya. Inafaa tubadilike kama Wakenya. Hata wakichagua ndugu yako na afanye kazi mupinge, useme hatumtaki. Hata wakichagua babako na afanye kazi mupinge. Hata kuna sisi watu wa serikali ni watu wetu.
Eugene Wamalwa ni mjombangu na alininyima hata barua ya kwenda army.
Usidunge macho yangu bwana.
Alinyima hata dada yake barua ya kwenda kufanya kazi.
Usidunge macho yangu bwana.
Alafu sasa hizi tunafika hapa tuanze kusema ati nani ako sawa juu amepewa sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi hatutakubali hiyo.
Familia yenyu.
Sisi tunataka Wakenya ambao wanafikiria kesho.
Kwani Eugene hajadhulumu Raila?
Mshachanganywa already saa hizi kisiasa.
Eugene hajawahi dhulumu Raila.
Wajaluo mmeshaanza kupiga, mshaanza. Nyinyi ndio mmekuwa mnapiga hapa siasa ya kutaka kusaidia Kenya.
Eugene hajawahi dhulumu Raila.
Umekuwa mnapiga siasa ya kusaidia Kenya. Sasa hivi msharudi tena mnanyamaza mnasema Ruto ako sawa. Sasa nyinyi si mtakuwa watu wa kukarangwa tu hivi. Ikifika 2027 ya Waruto mtasema nini? Si mtaanza kusema tena Ruto ni mbaya. Wacha tukue watu wa akili, tusikuwe watu wa kuchanganywa na wanasiasa bwana. Tukue watu wa akili. Sasa hizi msianze kusema ati Ruto ni sawa. Ruto bado hayuko sawa.
Wacha usidunge nini yangu bwana.
Kenya inataka ikuwe sawa. Tutakubali hiyo.
Kwa hivyo maandamano iko ama hakuna?